Bakuli la uji. Hapo zama za kale kulipata kuwepo na kijiji kimoja kizuri sana. Kijiji hicho uzuri wake ulitokana na kuwa na ardhi yenye rutuba. Wananchi wa kijiji hicho hawakuhitaji kutumia nguvu zao kulima, bali kijiji hicho kilikuwa kimesheheni matunda ya aina mbalimbali. Hivyo wanakijiji kila siku walifunga safari asubuhi na kuelekea mwituni. Miongoni mwa wakazi wa kijiji kile alikuwa ni mama mmoja na binti yake. Mama huyo aliitwa kwa jina la Bi Zainabu na mwanawe aliyojulikana kwa jina la Salma. Kila siku asubuhi walitoka na kwenda huko mwituni kwenda kuokota matunda kwa ajili ya chakula chao cha kila siku. Bi Zainabu na mwanawe walitumia muda kiduchu kwenda kule kulipokuwako matunda, kwa maana matunda yale yalikuwa yametapakaa kila pahali pa kijiji kile, na matunda yale yalikuwa matamu yenye sukari ya kumfurahisha mlaji. Mama, nikueleza kitu? Nieleze mwanangu Salma. Hakika matunda ya kijiji chetu matamu sana. Unayasema ni ya kweli, na mimi tokea nikiwa binti mdogo kama wewe ulivyo leo, nimekuwa nikila matunda ya kijiji hiki mpaka nimekuwa leo mkubwa. Kiukweli najivunia ufahari wa kijiji chetu. Sijawahi kuona kijiji chenye neema mithili ya kijiji chetu. Bi Zainabu na mwanawe hakumwacha mwanawe kando Salma. Hivyo kila uchwao aliambatana naye na kwenda kule kuliko kuwako matunda yaliyokuwa matamu sana ya kufurahisha mlaji. Angali wakiwa njiani, alipenda sana kumsimulia hadithi mbalimbali kuhusiana na kijiji chao kizuri cha matunda. Hadithi zile zilimfanya mwanawe Salma kuendelea kukonga moyo wake. Bi Zainabu na mwanawe, baada ya kuwa wamekusanya matunda mengi ya kutosha, waliyafungasha kisha kurejelea nayo nyumbani ili wakaufaidi mlo wa siku. Baada ya muda mfupi waliweza kutia nanga nyumbani. Bi Zainabu aliandaa matunda kwa maridadi mkubwa kisha na kuyaandaa katika meza yake maridadi. Na mlo wa kula matunda nao ukawadia. Hakika mwanawe alifurahi sana kwa kula aina ile ya matunda yaliyokuwa matamu sana kwa siku hiyo. Mama, nafurahi sana kwa aina hii ya matunda. Hakika naipenda sana. Natamani hata kesho ukirudi ulete kama hii mama. Mwanangu, nitajitahidi kukufanyia kila utakacho wewe. Furahia mlo wa matunda mwanangu. Kwa hakika furaha iliendelea kutamaraki katika familia hii ndogo ya watu wawili, ya mama pamoja na binti yake Salma. Lakini baada ya majuma mengi kupita, Salma naye akawa si binti tena kuambatana na mamake, lakini akaanza kwenda mwenyewe kwenda kutafuta matunda kule mwituni. Salma alimsaidia mama yake kutafuta matunda kwa majuma kadhaa. Siku moja, kama ilivyokuwa ada yake, Salma aliamka alfajiri na kwenda kule mwituni kwenda kutafuta matunda. Lakini kwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya tofauti sana kwa Salma, kwa sababu alihamaki kuona haoni tunda walau hata moja mwitu mzima.
Alijaribu kupita huku na huku na kule, lakini hakuweza kupata kuona walau hata tunda moja tu. Ni kitu gani hiki? Sijawahi kupata kuona hali kama hii. Sioni hata tunda moja. Ni macho yangu ama naota? Jamani, hata huu mti wa mwembe na wenyewe hauna tunda hata moja. Na huu mfenesi je? Nao pia hauna. Ni kwa nini jamani? Habari hii sio hali ya kawaida. Sasa leo tutakula nini? Hebu ngoja nikamweleze mamangu, labda yeye atakuwa anajua mengi kuliko mimi, kwa sababu yeye amenitangulia kuona jua. Salma alikwenda nyumbani kwa unyonge sana, huku akiwa amejaa masikitiko makubwa, akijiuliza ni kitu gani hiki kimempata leo. Na hatima yake akaweza kufika nyumbani kwa mama yake. Mwanangu Salma, leo mbona umekuja mnyonge? Na vipi matunda leo mbona hujaleta? Ni kitu gani kimekupata mpaka ikutokea hali hii? Mama, mwenyewe hata sielewi. Hakika hili ni jambo la kustahajabisha sana. Nimekwenda kule mwituni kama kawaida yangu, lakini sikuweza kuona walau hata tunda moja. Mwanangu, unayasema ni ya kweli haya? Hujapita michezoni wewe? Hapana mama, sijapita kokote. Na kama uamini hili, tunaweza tukaambatana wote ili uweze kuona, je, mimi ni mwongo ama nasema ukweli. Salma na mama yake waliambatana pamoja wawili, wakaelekea kule mwituni ili na mama yake Salma akahakikishe lile alilomwambia mwanawe kama la kweli. Lakini kiukweli hali ilikuwa ni ya ukweli, na mama yake naye akatazama hali kama aliyoiona mwanawe. Kuna nini tena? Sijawahi kupata kuona hali hii tokea nimetoka tumboni kwa mamangu. Kijiji chetu kimekuwaje mara hii? Sina majibu mwanangu. Hebu turudi nyumbani. Baada ya kuwa wamefika nyumbani, Salma pamoja na mama yake walijaribu kutazama kila pembe ya nyumba, walau kutazama kama kuna akiba ya chakula yoyote walibakiza. Lakini hawakuwa hata na tonge moja ndani. Hivyo njaa nayo haikubaki nyuma. Kila mmoja alianza kuhisi njaa ile kwa zamu. Mama Salma usingizi ulimpitia. Salma aliumia sana kuona mama yake kalala kisa njaa. Akaona hatoke nyumbani ili akajaribu bahati ya mwisho kule mwituni. Salma alijitahidi sana kutafuta walau hata tunda moja, lakini hakuweza kufanikiwa hata mara moja. Baada ya kuwa amehisi njaa nyingi, aliona aketi pembeni ya kijimti kimoja na kuanza kuimba wimbo mzuri. Wakati akiimba wimbo mzuri, mara ghafla malaika mpenda watoto akaja mbele yake. Binti mrembo Salma, nimesikia kilio chako na leo nitakupatia zawadi ambayo hutoweza kunisahau kamwe. Nitakupa hili bakuli la uji. Endapo ukihisi njaa muda wowote, wewe pamoja na mama yako utaliambia bakuli hili, uji mtamu njoo, uji mtamu njoo, mara tatu. Hakika utakuja uji mzuri tena wenye maziwa ndani yake. Utaweza kutibu njaa yako wewe pamoja na mama yako.
Nikutakie utekelezaji mwema Salma. Salma alifurahi sana. Aliondoka moja kwa moja na kuelekea nyumbani ili akaijaribu bahati hile aliyopewa na malaika mpenda watoto. Alimweleza mama yake kuhusu habari ile iliyomtokea kule mwituni. Kisha Salma na mamake walisubiri kuona maajabu. Salma alianza kusema kwa hamu, huku wote wawili wakiwa na shauku kubwa ya kutaka kuona kama kweli jambo hili litatokea. Uji mtamu njoo! Uji mtamu njoo! Uji mtamu njoo! Mara ghafla lile bakuli lililijaa uji wa kutosha. Hakika ulikuwa ni uji mtamu sana ambao hujawahi kupata kutokea. Kila mmoja aliweza kunywa uji ule kwa hamu na kuweza kutibu njaa yake iliyokuwa ikimsumbua kwa muda mrefu. Mwanangu Salma, nakushukuru sana. Hakika mamako nilikuwa nahisi njaa kweli kweli, na sasa njaa imeniondoka. Nimeshiba sana kwa uji mtamu huu. Tutalitunza vyema bakuli hili la uji. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu ya leo. Ili kuendelea kupata hadithi nyingine nzuri kama hizi, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, pia ruhusu kengele ili usipitwe na hadithi nyingine nzuri kama hizi. Asante kwa leo.